So Mkristo, ukiona uko wokovuni na uliona ishara na uliona wokovu, na leo kuje jambo waomba huokoki nalo, leo kuje dhiki waomba huokolewi nalo.
So as a Christian, when you see yourself in salvation and you saw a sign, you saw salvation with and today a matter to come in, you pray you are not saved from. Today tribulation to come in, you pray you are not saved.
Na kwanza ulikuwa na imani ya kuokolewa na hata wokovu uliuona.
And at first, you believed in being saved till you saw salvation with you.
Leo kuje jambo waomba huokolewi nalo, waomba huokolewi nalo.
Today something to spring, you pray you are not saved. You pray you are not saved.
Jaribu ni siku 10, siku 10 zimeisha.
A temptation, 10 days. 10 days are done.
Siku 10 zaweza kuwa wiki, zaweza kuwa mwezi, zaweza kuwa miezi, lakini itaondoka hiyo.
10 days can be a week, can be a month, or even for months, but it will go away.
Ila leo jambo limekaa, angalia umerudia dhambi wapi?
But today something stuck with you. Look very well. You must have gone back to sin because there's one being saved and going back to sin.
Maana kuna mtu kuokoka na kurudia dhambi. Haleluya, umerudia dhambi.
Hallelujah. You must have gone back to sin.
Una jirani huna amani naye.
There's a neighbor you don't have peace with.
Jirani wa kwanza ni baba na mama,
The first neighbor is your father and your mother.
au mke au mume
Or maybe the husband to the wife.
au ndugu au jirani wa mtaani.
Or maybe a neighbor around in the village.
Una uchungu naye,
You are bitter to that person.
huna upendo naye,
You don't have the love towards such a person.
huna amani naye.
You don't have peace towards such a person.
Ni dhambi hiyo.
That is sin.
Maana Yesu alisema, amri mpya nawapa, mpendane.
Because Jesus said, a new command I give unto thee. Love one another.
Amri mpya nawapa, mpendane, msameheane ninyi na kwa ninyi, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
A new command I give unto you. Love one another. Forgive one another amongst yourselves. That's when the Heavenly Father too will forgive you, you to your trespasses.
Msipowasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni naye hatawasamehe makosa yenu.
If you don't forgive people their trespasses, the Heavenly Father too won't forgive your trespasses.
Haleluya!
Hallelujah.
Una mtu hujamsamehe,
There's one you've not forgiven here,
ambavyo sivyo ulivyokuwa jana na juzi.
which was not your nature in the past.
Ndio maana uko mautini, ndio maana uko mautini, ndio maana unamuita haitiki,
That is why you are close to death. That is why you are in death here. That's why you call him, he doesn't respond unto you.
na yeye si dhalimu.
And he's not unjust.
Alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said, ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. You seek, you shall find.